Tufanye mahojiano hapa katika studio ya moja kwa moja ili uweze kusikia. Tunaye mtaalamu leo katika studio hii ambaye anatoka Haki Ardhi akiwa na cheo cha mkurugenzi mtendaji. Yeye anaitwa Jeffred Myenzi. Atakupo pamoja nasi kwa muda huu uliobakia akituelimisha masuala ya haki ardhi ambayo yatakusababishia wewe mwananchi baada ya kusikia kuelewa haki yako iko wapi, na itakapofika mwezi Oktoba wale wote waliokuwa wakizungumzia masuala ya haki ardhi, haki yako ya kumiliki ardhi, pamoja na ufahamu unaopata leo, ndio atakufanya uwe na maamuzi mazuri sana ya kuweka ile kura yako ya kumchagua yule kiongozi atakaye kuongoza katika kuendelea kuwa na hiyo haki ya kumiliki ardhi. Bwana Jeffred Myenzi, karibu katika studio zetu, na moja kwa moja tunaomba kwanza utuambie hii organization unaofanya kazi Haki Ardhi, karibu.
Asante Kibwana, nakushukuru sana. Kwanza ni wapongeze Channel 10 kwa kuandaa mfululizo wa vipindi hivi vya uraia, elimu ya uraia kwa wananchi, kwa sababu ni vipindi muhimu sana kuelekea uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao unatuwezesha kufanya maamuzi mazito kama wananchi. Lakini pili ni kupongezeni pia kwa ajili ya kuandaa mada mahususi kama hii inayohusu ardhi, kwa sababu ardhi ndio rasilimali ya msingi ambayo takriban wananchi zaidi ya 80% wanaitegemea kwa matumizi yao ya kila siku kuweza kujikimu, lakini pia kwa ajili ya maendeleo yao na matumizi mengine yanayohusiana na hayo, hasa kupata huduma za kijamii na kadhalika. Na nikienda moja kwa moja kwenye swali, Haki Ardhi ni kifupisho cha taasisi ya utafiti na utetezi wa masuala ya ardhi. Ni asasi ya kiraia ambayo ilianza tangu mwaka 1994 na kwa muda huu wote wa zaidi ya miaka 20 sasa tumekuwa tumejikita zaidi katika kutafuta taarifa mbalimbali zinazohusu masuala ya ardhi kwa njia za kitafiti, na tukishazipata taarifa hizo tunazichakata, tunazichambua na zinatumika kwa ajili ya elimu kwa umma, lakini pia tunatumia kwa ajili ya ushawishi na utetezi wa sera na sheria mbalimbali zinapotungwa. Na taarifa hizi kimsingi zinakuwa ni nyenzo muhimu ya kuwawezesha wananchi kufanya maamuzi yanayohusu mifumo ya umiliki, usimamizi na matumizi ya rasilimali ardhi, lakini pia ni taarifa zinazowawezesha wananchi kufanya maamuzi sahihi ya kuwachagua viongozi ambao wana sifa za kuwawezesha kusimamia hizo rasilimali kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Kwa hiyo sisi tuna dhamana ya kufanya kazi nchi nzima, na kwa kipindi hiki cha miaka 20 niseme tumefanya kazi kwa wigo mpana sana wa takribani mikoa yote ya nchi hii, japo kwa kudonoa donoa, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi kama ambavyo serikali inafanya kwa wigo mpana namna hiyo, lakini kama asasi ya kiraia tunajivunia kwamba angalau tumeweza kufika karibu kila mahali, na pale ambapo hatujaweza kufika angalau tumetumia vipindi kama hivi kuwafikia wananchi, kuwaeleza habari zinazohusu umiliki wa ardhi, usimamizi, mfumo wa utawala wa ardhi, matumizi, lakini pia kubwa kuliko yote ni utatuzi wa migogoro, kwa sababu migogoro imekuwa kama sehemu ya maisha ya wananchi, hasa migogoro inayohusu ardhi na rasilimali zilizo kwenye ardhi katika ujumla wake. Nianze tu kwa kusema kwamba kwa upande wa milki ya ardhi, Tanzania ni nchi ambayo inasifika kusini mwa jangwa la Sahara kwamba ni nchi ambayo ina mifumo ya kisera na kisheria bora kuliko nchi nyingine yoyote, na iliwahi kuiandaa mifumo hiyo kwa sababu
Hebu ngoja hapa. Tanzania ni nchi inayosifika kwa kuwa na sheria
ya mifumo ya sera na sheria, kanuni na taratibu za utawala wa ardhi bora kuliko
ya mifumo nzuri na ni bora kuliko nchi zote zinazotuzunguka.
nchi ya, na nitasema hilo ni kwa sababu mchakato wa utungaji wa sera ulianza mapema kabla ya nchi nyingi, na tulipata sera rasmi mwaka 1995, sera ya taifa ya ardhi. Utakuta kwamba kwa ukanda huu, kwanza kwa nchi za Afrika Mashariki, hakuna hata nchi moja ambayo ilikuwa na sera ya taifa ya ardhi. Na hata sasa tunapoongea, angalau Uganda kwa miaka miwili iliyopita ndio wamepata sera ya taifa. Kenya baada ya kuandika katiba yao mwaka 2010 ndio sasa wamehangaika miaka miwili hii kutengeneza sera ya taifa ya ardhi.
Katika hii sera ya taifa ya ardhi ambayo unaisifia sana, huoni kwamba tumeweza kufanikiwa kwa kipindi chote kwa sababu hatuna ule utawala wa kizamani wa machifu, watemi, ambao wao huwa wanamiliki ardhi. Kama kwa mfano, ningependa kidogo kama unafahamu ukagusia hiyo ya Uganda, kwa sababu nafahamu wao pale Kampala ile iko chini ya himaya ya mfalme ya yule Mutesa wa pili, watatu, Kabaka Mutesa watatu.
Uganda ile ya sawa sawa sawa.
Sasa wanapokuwa na sera ya ardhi na wana watu kama hao ambao kiutawala wa kimila wana ardhi, kwetu hapa Tanzania hakuna. Hilo pia likoje?
Mimi niseme tu kwamba sisi sera yetu iliandaliwa kwanza katika kipindi ambacho sheria ya kwanza kabisa ya ardhi ya kikoloni ya mwaka 23 haijatenguliwa. Kwa hiyo tuliandaa sera katika mazingira ya sheria ya zamani ambayo ile sheria ilikuwa inatambua ardhi kwamba ni mali ya umma, imewekwa chini ya rais kama mdhamini kwa niaba ya raia wote.
Dhamana.
Kabla ya hapo alikuwa governor, tulipopata uhuru ikawa ni rais. Kwa hiyo mpaka 95 inapotungwa sera, utaratibu ulikuwa ni huo huo, na kimsingi katika mfumo wa namna hiyo hatambuliwi chief wala mtu mwingine yoyote aliyepewa dhamana ya milki ya ardhi isipokuwa rais. Kwa hiyo mfumo wetu ulianza kwa kurithi ule wa kikoloni, kwa sababu tungekuwa na muda mrefu tungeeleza kwamba kabla ya ujio wa wakoloni ardhi ilikuwa inamilikiwa na wenyeji na machifu walikuwa na sauti kubwa. Wajerumani walipokuja wao wakasema hii ardhi ni mali ya mfalme Kaiser wa Ujerumani. Kwa hiyo wakatengua mamlaka za machifu. Waingereza walipokuja wakasema hii ni ya malkia, ila inasimamiwa na gavana. Tulipopata uhuru, gavana wetu akawa ni rais. Kwa hiyo ina maana milki ya hatima, kwa maana ile mamlaka ya mwisho juu ya ardhi, ingawa ni kwa udhamini, ikawa chini ya rais. Kwa hiyo unakuta kabisa historia ya machifu ilisahaulika tangu wakati wa Mjerumani aliposema ardhi ni mali ya mfalme Kaiser.
Na tunaposema ardhi ya kimila tuna maana gani?
Tutakuja hapo, lakini nataka kusema tu kwa mfano kwa lile la wenzetu wa Uganda ni tofauti kidogo, kwa sababu wao ulipokuwepo utawala wa kikoloni uliweza kuwaruhusu ile himaya ya Buganda iweze kuwa na mfumo wake wa utawala. Kwa hiyo Waingereza walichofanya, waliendelea kutambua ile milki ya Buganda, na ndio maana ule utawala wa kifalme bado upo mpaka leo. Yupo Museveni pale, lakini yupo mfalme wa Buganda, na ile ardhi bado inatambulika, na inatambulika kuanzia kwenye katiba yao ya mwaka 95, inatambulika kwenye hiyo sheria za mwaka 98, na kwenye sera mpya inatambulika, na inatambulika kama Mailo. Ni ardhi ambayo inamilikiwa kwa utaratibu wa Mailo, na ni mfumo wao ambao Mailo kimsingi ni kule kutambua milki ya kimila kwa njia ya ufalme huo ulio chini ya himaya ya Kabaka.